Mvinyo, bali wafundishao mema, ili wawatie wanawake vijana akili. Sisi ndio tunatakiwa kuwafundisha mabinti, tuwatie akili, wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao na kuwa wenye kiasi, kuwa safi. Mabinti mnasikia hapo? Kuwa wenye kiasi, kuwa safi, kufanya kazi nyumbani mwao, kuwa wema, kuwatii waume zao wenyewe, ili neno la Mungu lisitukane. Kwa hiyo mimi mwanamke ndio nitasababisha jina la Bwana lisitukane. Lakini cha kujiuliza, mimi mwanamke, hizo tabia zilizoorodheshwa hapo ninazo? Je, ninacho cha kuwafundisha mabinti? Mabinti wanacho cha kujifunza kwangu kama mfano? Ninaweza kuwafundisha wafanye kazi za nyumbani? Je, mimi nafanya kazi za nyumbani kwangu? Je, ni mtii kwa mume wangu? Ni mwenye kiasi? Ni msafi? Natunza watoto wangu? Mimi nina uwezo wa kusababisha jina la Bwana lisitukanwe, au na mimi natukanisha jina la Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu aliona kitu kikubwa ndani ya mwanamke. Yaani mwanamke ndio mwenye kuweza kubadilisha mazingira ya aina yoyote. Mimi ndio nitaweza kubadilisha mazingira ya kanisa. Mimi ndio nitaweza kubadilisha mazingira ya familia ya kwangu. Ndio nitaweza kubadilisha mazingira ya ukoo wangu. Ndio nitaweza kubadilisha mazingira ya taifa. Ni mwanamke. Mwanamke nikishindwa kukaa kwenye nafasi yangu kama nafasi yangu, hakuna kitakachoweza kwenda sawa. Tunasikiaga huko mtaani kwamba ukiona mwanaume amefanikiwa, ujue nyuma yake kuna nani? Kuna mwanamke. Ina maana mwanamke anayejielewa, sio tu kuwepo kwamba ameoa. Anayeweza kukaa kwenye nafasi yake sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Anayeweza kutimiza jukumu lake kama mwanamke. Kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya 2 ule mstari wa 18. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18 anasema si vema mtu huyo awe peke yake, bali atamfanyia nini? Si vema mtu huyo awe peke yake, ila atamfanyia wa kufanana naye. Hivi huwa tunajua hiyo maana ya kufanana naye? Tunajua maana ya kufanana? Kwani wewe unafanana na mwanaume? Yeye amevaa suruali na humo ndani kuna kadhalika na una kadhalika. Sasa tunafananaje? Anaposema nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye, anamaanisha ninataka mimi ninapokuja kwako Valentina, nisiuone udhaifu wako wala nisiuone udhaifu wa mume wako. Yaani nisiuone. Kwa nini? Wewe utaficha udhaifu wa mume na mume ataficha udhaifu wako. Tukiwaona, tunawatamani watu hao, lakini nyie mkiwepo huko mnajua madudu yenu. Tukiwatazama huko nje, tunasema kwa kweli hii ndoa, tamani niwe na ndoa kama ya fulani. Lakini nyinyi ndio mnaojijua. Ni ile kwamba labda nitolee mfano, labda mimi sijui kupika pilau, mume wangu anajua kupika na ndio wageni wamekuja. Mume wangu atazuga, ataenda huko jikoni atapika. Tunakuja huku tunasalimia, tunafanyaje, kumbe mume wangu anapika. Tukiweka hapa hawatajua kama mume kapika. Anajua kwamba sijui kupika hicho kitu, na ndio tumepanga kukipika. Kwa hiyo tunabebeana udhaifu. Mume wangu anaga hekima, Nikisha gundua hapa kwamba kuna atakuja kuharibu, mimi na cover, yani hakuna atakayejua. Yaani atakayeuona udhaifu wa mume wangu anasema kwa kweli, ai sio ulibahatika. Kumbe mimi ndio najua. Ndio najua makorokocho yaliyoko. Lakini nayajua kuyafukia. Najua kuyaweka huku. Ndio maana tunatafuta wa kufanana. Tufanane. Wakiniona, wakimuona, yani hawaoni shida. Uso unasema kweli Mungu ulisema utanipa kufanana naye. Huyu ndio wa kufanana naye. Hicho unachokiona kinachokukereketa hicho, hicho kinachokusumbua ndio nguvu zako wewe. Na nguvu zake yeye ndio udhaifu wako. Akikaa hapo yeye anakuwa kama cover. Ule udhaifu hakuna anayeuona. Na wewe ukisimama wanasema kwa kweli. Kuna kipindi mume wangu alikuwa mvivu wa kusoma neno. Alikuwa mvivu, nikawa namwambiaje? Ambia ndugu, sikia. Ipo siku utadondoshewa msala wewe. Akawa anasema tena wewe umeanza. Yaani umeanza. Nikamwambia sikia. Maana wakinitazama wanakuona na wewe unajua neno vizuri. Kumbe umejificha mgongoni. Nikamwambia sasa sikiliza. Siku sio nyingi utakuwa mzee wa kanisa. Na litatokea jambo watakuangushia. Usije ukasema samahani naomba mke wangu unisaidie. Akawa tena wewe umeanza wewe. Utakuwa ushaongea na mchungaji. Sio na nini? Haikupita hata miezi mingapi uchaguzi wa wazee akapita. Nikamwambia show limeanza. Nikamwambia ndio show limeanza hivyo ndugu, kazana. Kwa hiyo ikawa ni dozi yangu. Kila siku asubuhi soma mistari. Na jioni na hivi asubuhi tulisoma wapi vile? Ili nione vipo au vishatoka. Kama amesahau nakumbushia. Na kisha ondoka na utuma tena ule mstari kwenye simu. Ili hata akipita pita aseme kumbe alinitumia na huko kumsaidia kumwekea ili siku ya siku sija akaumbuka. Maana wakikutazama, maana mimi naweza nikaanza kufundisha mwanzo mwisho, usinione nafunua lakini nakutajia. Sasa wanasema kadri huyu mke wake alivyo na mume wake atakuwa safi. Kumbe anapapasa. Sasa ikitokea labda tuko pamoja, atazuga labda mbona kama sioni vizuri, nitasimama kusoma. Nitasimama kusoma, atazungumza anachosikia kuzungumza. Lakini sasa ndio sipo. Alikuwa apendage kuomba mbele za watu. Ndio shakuwa mzee wa kanisa sasa. Sasa mzee wa kanisa, jumuiya imeisha. Mzee wa kanisa tunaomba matangazo, namaliza tufungie ibada. Napo utaomba kimya kimya kama nyumbani kwako. Utaomba wananchi tusikie huku. Kwa hiyo ule udhaifu ndio nguvu za mtu. Wewe udhaifu wako, yule baba ndio nguvu zake. Madhaifu yake ndio nguvu zako wewe. Huko ndio kufanana. Usitafute kufanana, unatafuta kufanana naye nini wakati wewe ni mwanamke, wewe ni mwanaume? Mungu sio huyu, sio huyo, ndio huyo huyo. Oji. Kama unatafuta mwingine zaidi ya hapo. Na kama anasema si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi. Usaidizi anaosema kusaidia, situambie kusaidia kufua nguo. Kwani wakati hajakuoa alikuwa anatembea na uchafu? Au nafikiri alikuwa anaenda kwa dobi kila siku? Au kabla hajakuoa alikuwa ali? Sio ukasema ni kupika. Hayo ni majukumu ya mwanamke. Kila mmoja anayo nafasi yake na kitu ambacho Mungu amempa. Kila ambacho umetumwa kusaidia kikiharibika, siku sisi tukifika mbinguni tutajibu nini sisi wanawake? Mimi wakati mwingine najiulizaga tu moyoni. Ukija kujua kwamba usaidizi ambao Mungu amekupa, ambao Mungu anauliza kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya 3 ule mstari wa 9 na mstari wa 13. Kwenye mstari wa 9 ni swali la mwanaume. Adam, uko wapi? Ina maana alikotakiwa kuwa hayupo.
Ile Mwanzo 3 mstari wa 9 nenda tu mpaka 13. Adamu anaulizwa uko wapi? Na maana haupo pale nilipotakiwa kukukuta, haupo. Lakini sasa angalia swali la mwanamke, mstari wa 13. Akaulizwa Eva, ni nini hiki ulichokifanya? Ina maana ulichokifanya sicho kilichokupeleka kwenye hii familia. Hujatumwa kwenda kuchonganisha hao watu, hujatumwa kwenda kuwabagua, hujatumwa kwenda kuwatenga, hujatumwa kwenda kuweka matabaka, hujatumwa. Umeenda kukamilisha, umeenda kusaidia huyu mtu akae kwenye nafasi, kitu cha Mungu kitokee. Umeenda kwenye hiyo familia kupitia huyo ambaye Bwana amekupa. Walikuwa hawamjui Mungu, wamjue Mungu. Ni nini hiki ulichokifanya? Na maana ulichofanya sicho kilichokupeleka. Mungu akikutazama unachofanya sicho, aoni kile ambacho amekutumia. Ndio maana anasema sio sisi tumechagua, ni yeye amechagua. Wewe ulikuwa unajua kwamba utakuwa na huyo handsome boy uliye naye? Nani alikuwa anajua? Mpaka mimi haya maswali huwa najiuliza sana. Sasa kama si wengine, bora yenu wengine mmeolewa makabila ya moja. Sisi wengine ruti mpaka unasahau. Nasahau hivi nasafiri au nimekaa. Wewe toka Bukoba nenda Njombe na utaelewa. Najiuliza hivi kweli hatujafika au nimesahau? Ndio utaelewa. Sasa najiulize wakati ule sasa kwenye ule mchecheto ule ndio mipangilio inapangiliwa. Walikuwepo wangapi waliopanga line na mpaka ukadondokea kwa huyu? Kama mabinti mlivyo sasa hivi mnazo laini, lakini hujui yupi ni yupi. Sasa usiende ukaandika vikaratasi ukaandika ukaweka hapa, sasa nafumba macho, yule nitakayekutana naye ndio wangu. Kamuulize Roho Mtakatifu. Hapo sio pa kufumba macho wala kupiga nado. Yeye anamjua. Alisema hakuna atakayekosa kuwa na mwenzake. Isaya anatuambia hakuna atakayekosa. Kwa kama hakuna atakayekosa, ninajua ni naye. Yuko wapi wewe Bwana wajua, mimi namtaka. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Je, ninakuuliza mwanamke mwenzangu, hicho unachokifanya ndicho ulichopelekewa humo? Anaulizwa ni nini hiki ulichokifanya? Maana hiki ulichofanya sicho kilichosababisha nikakupa huyu mtu umsaidie. Ni nini hiki? Wanawake wenzangu, tumetoka kwenye kile cha kwetu, tumevaa cha wanaume. Ninaposema tumetoka kwenye kile cha kwetu, tumevaa cha wanaume, namaanisha sentence hii. Wanawake tumekuwa watu wa kuongea madhaifu ya waume zetu, kusema vitu vya kwenye familia zetu kuliko. Yaani kuliko. Yaani ninaweza nikaja hapa nikawaelezea madhaifu ya mume wangu yote, wakati sisi hayo sio yetu, sio ya kwetu hayo. Kwani kule kwenye bustani ya Edeni, wakati Mungu anawauliza maswali, Saliuliza hayo maswali, wewe uko wapi? Wewe kwa nini umefanya hiki? Si kila mtu alijieleza. Mwanamke alisemaje? Kama tunakumbuka kilichomsababisha akafanya kile alichokifanya, alisemaje? Ni nyoka amefanyaje? Na mwanaume alisemaje? Sasa ambaye anatakiwa kuwa na lawama kwa mwenzake ni nani? Yaani anatakiwa kuzungumza mke wangu huyu kazidi, huyu kazidi, ni nani? Sasa wewe unaeleza ya mwanaume ya nini? Haujui wewe shida zako ni issue yako wewe na shetani. Sio issue na huyo baba unayemuona. Wewe nini na shetani ambaye ndio mnajuana. Sio mwanaume anayetakiwa kwenda hata akasimama akanyanyua, kwa kweli mchungaji, mimi huyu mume. Toka mwanzo ni mwanaume ndiye alisema ni huyu mke, ni huyu mke. Kwa hiyo mwenye kuwa na lawama za kwa nini, kwa nini ni mume, sio mwanamke. Mwanamke Tupambane na mwenye kutuletea hayo makorokoro, anayesababisha wakalala nje, anayesababisha wakalewa, anayesababisha wakazini, anayesababisha huyo ndio tupambane naye sisi, kwa sababu hata tukienda tukaeleza, nikaja hapa nikakueleza, unajua mume wangu mimi hata jana hajarudi, nikaenda kwa huyo nikamueleza, haijabadilisha chochote kwamba ndo amerudi. Zaidi ya yote unajidhalilisha na unamdhalilisha na mwenzako, kwa sababu watajua ambavyo hajalala ndani, ambavyo ana wanawake, ambavyo ana nini. Hiyo aibu sio yake, kwa sababu kama kalala nje wewe ndo unaaibika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe wanawake. Kwa hiyo kuanzia leo hayo madhaifu ya mume wako, wewe nenda kwa shetani umuulize, kwa nini umeshikilia mume wangu? Kwa nini unahangaika na mume wangu? Wewe mnyang'anyane huko, sio habari za kueleza. Kwa hiyo mwanaume akikaa akalalamika kwamba mke wangu 1 2 3, isikupe shida, kwa sababu toka mwanzo ndicho alichokisema. Anasema ni huyu mwanamke. Kwa hiyo hata akikosea anasema ni huyu mwanamke. Atasema ni kwa nini umelala nje? Yaani wewe anasema ni huyu mwanamke. Kwa nini? Hajakaa kwenye nafasi. Angeninyenyekea mimi, angenitii, nisingeenda kulala nje. Kwa hiyo wewe kusingiziwa, utasingiziwa kwa vyovyote. Ni huyu mwanamke, mimi jana nilivyorudi sikukuta hata chakula. Ni huyu mwanamke. Kwa nini umeenda kula gengeni? Ni huyu mwanamke. Mwache yeye aseme ndivyo alivyosema baba yao. Sisi mama yetu alichokisema, nasema ni huyu nyoka. Kuona sisi hatupambani na wanaume, tunapambana na nyoka ambaye ndio shetani, ambaye inasababisha hayo yote. Na ukiyatoka kupambana na mtu ukaanza kupambana na shetani, hata huyo mwenzako hutamuona kama ana shida, kwa sababu utajua sio yeye, kuna kitu kimeingia hapo. Amen. Yeye wakimwoji, kila watakapomwoji ataeleza habari zako kwamba sababu, yani singekuwa huyu mwanamke mimi nisingefanya hiki. Yaani mke wangu mimi angekuwa anawahi kurudi nyumbani, ananihudumia kama ipasavyo, mimi hata nyumba ndogo nisingekuwa naye. Atatafuta tu pa kujiegesha, atajiegesha kwako tu. Yaani unaukubali kulaumika. Haleluya. Nafasi nyingine tumeangalia usaidizi, nafasi nyingine tunaiona nafasi ya kujenga. Mwanamke ni mjenzi, sio mbomoaji. Amen. Mwanamke ni mjenzi, sio wa kubomoa. Kwa hiyo tukiona mwanamke tunafunga virago anatoka nyumbani kwako, inabidi tukuite tukukalishe kikao kwanza, tukuulize tatizo nini. Kitabu cha Mithali sura 14 kuanzia mstari wa kwanza. Asema mwanamke mwenye hekima hujenga nyumba yake kwa mwenyewe, na mpumbavu anabomoa kwa mikono. Kwa hiyo kumbe mwanamke ni mjenzi, na ndio maana nimekuambia mwanaume atakulalamikia kwa vyovyote na ukubaliane, kwa sababu kazi yako wewe ni kujenga. Unajenga nini? Unajenga kitu gani? Wewe utajenga, wewe ndio utakayesababisha vitu vinaonekana hapo. Na huwezi kujenga, kwa mfano hili ni jengo hili hapa, hatuwezi kujenga juu ya jengo. Ina maana ambapo unajenga hakuna hicho kitu, yaani labda ni nyumba haipo ndo tunaanza kujenga. Kama imejengwa vibaya tunabomoa, tunajenga upya. Kwa hiyo ulikoingia, kama unakuta vitu ambavyo haviko sawa, wewe umeenda kuvibomoa ili ujenge kitu kizuri. Kama mwanaume ana matabia ya ovyo ovyo, umeenda kuyabomoa uhakikishe unajenga vitu vizuri, kwa sababu wewe mwanamke ndio utasababisha mume wako asifiwe au adharaulike, utasababisha atukanwe au aheshimike. Nasema huyo mwanamke ndiye atasababisha mume wake akajulikana malangoni, akapata sifa. Sasa kama wewe hujaenda kujenga, umeenda kubomoa, hiyo ni jambo jingine. Ni kweli tunakutana na changamoto mbalimbali kwenye familia. Usifunge virago kuondoka. Kama anaondoka, mwache aende yeye. Wewe unaenda wapi? Mwache yeye aende, akikaa huko atarudi, kwa sababu ndio nyumbani kwake. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umeenda kujenga, na tunasemaga mpaka labda kama ulipitia dirishani, lakini Lakini kama ulipita mlangoni mpaka kifo kitutenganishe. Wao amekufa. Amekufa. Siko hai. Sasa kama yuko hai unaenda wapi? Kuna mtu mmoja alikuwa anasema, mume wake alisema, mimi nimechoka. Na leo nikirudi nafunga mizigo yangu naondoka. Akaambia, unafunga mizigo? Naomba usisahau kunifunga mimi nikiwa wa kwanza, maana mimi ndo mzigo wako wa kwanza. Yaani mimi ndo nitangulie, kama ni begi mimi ndo nitangulie, mwingine afuate jua. Mimi ni mzigo wako sasa. Unataka kuniacha kwenda wapi? Mimi na wewe hapa tuna banana kwa sababu hakuna aliyekufa. Haleluya. Tujitahidi kujenga wanawake. Tunatakiwa kujenga kwenye familia za kwetu, tunatakiwa kujenga kanisani, tunatakiwa kujenga kwenye mitaa tuliyopo, tunatakiwa kujenga kanisa linatutegemea, taifa linatutegemea, familia, koo zetu zinatutegemea. Ni wangapi kwao wasichana ni wengi kuliko wavulana? Ambao Mungu anauliza kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya 3 ule mstari wa 9 na mstari wa 13. Kwenye mstari wa 9 ni swali la mwanaume. Adam, uko wapi? Ina maana alikotakiwa kuwa hayupo. Ile Mwanzo 3 mstari wa 9 nenda tu mpaka 13. Adam anaulizwa uko wapi? Ina maana haupo pale nilipotakiwa kukukuta, haupo. Lakini sasa angalia swali la mwanamke mstari wa 13. Akaulizwa Eva, ni nini hiki ulichokifanya? Ina maana ulichokifanya sicho kilichokupeleka kwenye hii familia. Hujatumwa kwenda kuchonganisha hao watu, hujatumwa kwenda kuwabagua, hujatumwa kwenda kuwatenga, hujatumwa kwenda kuweka matabaka, hujatumwa. Umeenda kukamilisha, umeenda kusaidia huyu mtu akae kwenye nafasi, kitu cha Mungu kitokee. Umeenda kwenye hiyo familia kupitia huyo ambaye Bwana amekupa. Walikuwa hawamjui Mungu, wamjue Mungu. Ni nini hiki ulichokifanya? Na maana ulichofanya sicho kilichokupeleka. Mungu akikutazama unachofanya sicho, aoni kile ambacho amekutumia. Ndio maana anasema sio sisi tumechagua, ni yeye amechagua. Wewe ulikuwa unajua kwamba utakuwa na huyo handsome boy uliye naye? Nani alikuwa anajua? Mpaka mimi haya maswali huwa najiuliza sana. Sasa kama si wengine, bora yenu wengine mmeolewa makabila ya moja. Sisi wengine ruti mpaka unasahau. Sasa hivi nasafiri au nimekaa? Wewe toka Bukoba nenda Njombe na utaelewa. Najiuliza hivi kweli hatujafika au nimesahau? Ndio utaelewa. Sasa najiulize wakati ule sasa kwenye ule mchecheto ule ndio mipangilio inapangiliwa. Walikuwepo wangapi waliopanga line na mpaka ukadondokea kwa huyu? Kama mabinti mlivyo sasa hivi mnazo laini, lakini hujui yupi ni yupi. Sasa usiende ukaandika vikaratasi ukaandika ukaweka hapa, sasa nafumba macho, yule nitakaye kutana naye ndio wangu. Amuulize Roho Mtakatifu. Hapo sio pa kufumba macho wala kupiga nado. Yeye anamjua. Alisema hakuna atakayekosa kuwa na mwenzake. Isaya anatuambia hakuna atakayekosa. Kwa kama hakuna atakayekosa, ninajua ni nani. Yuko wapi wewe Bwana wajua, mimi namtaka. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Je, ninakuuliza mwanamke mwenzangu, hicho unachokifanya ndicho ulichopelekewa humo? Anaulizwa ni nini hiki ulichokifanya? Maana hiki ulichofanya sicho kilichosababisha nikakupa huyu mtu umsaidie. Ni nini hiki? Wanawake wenzangu, tumetoka kwenye kile cha kwetu, tumevaa cha wanaume. Ninaposema tumetoka kwenye kile cha kwetu, tumevaa cha wanaume, namaanisha sentensi hii. Wanawake tumekuwa watu wa kuongea madhaifu ya waume zetu, kusema vitu vya kwenye familia zetu kuliko. Yaani kuliko. Yaani ninaweza nikaja hapa nikawaelezea madhaifu ya mume Bustani ya Edeni, wakati Mungu anawauliza maswali. Saliuliza hayo maswali, wewe uko wapi? Wewe kwa nini umefanya hiki? Si kila mtu alijieleza. Mwanamke alisemaje? Kama tunakumbuka kilichomsababisha akafanya kile alichokifanya, alisemaje? Ni nyoka amefanyaje? Na mwanaume alisemaje? Sasa ambaye anatakiwa kuwa na lawama kwa mwenzake ni nani? Yaani anatakiwa kuzungumza mke wangu huyu kazidi, huyu kazidi ni nani? Sasa wewe unaeleza ya mwanaume ya nini? Haujui wewe shida zako ni issue yako wewe na shetani. Sio issue na huyo baba unayemuona. Wewe ni na shetani ambaye ndio mnajuana. Sio mwanaume. Anayetakiwa kwenda hata akasimama akanyanyua kwa kweli, mchungaji, mimi huyu mume. Toka mwanzo ni mwanaume. Ndiye alisema ni huyu mke, ni huyu mke. Kwa hiyo mwenye kuwa na lawama za kwa nini, kwa nini ni mume, sio mwanamke. Mwanamke unamlaumuje mwanaume? Yeye ndiye alikwambia ukosee. Si ulikuwa na wewe na shetani wako. Kwa hiyo sisi vita yetu sio ya mwanaume, vita yetu sisi tunapambana na shetani. Na ndio maana uadui haujawekwa kati ya mwanaume, umewekwa kati ya mwanamke na shetani. Sasa tunaeleza eleza madhaifu ya waume zetu ya nini? Wanayo ndio, sijakataa. Sisi tupambane na mwenye kuyaleta. Amen. Tupambane na mwenye kutuletea hayo makorokoro, anayesababisha wakalala nje, anayesababisha wakalewa, anayesababisha wakazini, anayesababisha huyo ndio tupambane naye sisi, kwa sababu hata tukienda tukaeleza, nikaja hapa nikakueleza, unajua mume wangu mimi hata jana hajarudi, nikaenda kwa huyo nikamueleza, haijabadilisha chochote kwamba ndo amerudi. Zaidi ya yote unajidhalilisha na unamdhalilisha na mwenzako, kwa sababu watajua ambavyo hajalala ndani, ambavyo ana wanawake, ambavyo ana nini. Hiyo aibu sio yake, kwa sababu kama kalala nje wewe ndo unaaibika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe wanawake. Kwa hiyo kuanzia leo, hayo madhaifu ya mume wako, wewe nenda kwa shetani umuulize, kwa nini umeshikilia mume wangu? Kwa nini unahangaika na mume wangu? Wewe mnyang'anyane huko, sio habari za kueleza. Kwa hiyo mwanaume akikaa akalalamika kwamba mke wangu 1 2 3, isikupe shida, kwa sababu toka mwanzo ndicho alichokisema. Anasema ni huyu mwanamke. Kwa hiyo hata akikosea anasema ni huyu mwanamke. Atasema ni kwa nini umelala nje? Yaani wewe anasema ni huyu mwanamke. Kwa nini? Hajakaa kwenye nafasi. Angeninyenyekea mimi, angenitii, nisingeenda kulala nje. Kwa hiyo wewe kusingiziwa utasingiziwa kwa vyovyote. Ni huyu mwanamke, mimi jana nilivyorudi sikukuta hata chakula. Ni huyu mwanamke. Kwa nini umeenda kula gengeni? Ni huyu mwanamke. Mwache yeye aseme ndivyo alivyosema baba yao. Sisi mama yetu alichokisema, asema ni huyu nyoka. Kuona sisi hatupambani na wanaume, tunapambana na nyoka ambaye ndio shetani, ambaye inasababisha hayo yote. Na ukiyatoka kupambana na mtu ukaanza kupambana na shetani, hata huyo mwenzako hutomuona kama ana shida, kwa sababu utajua sio yeye, kuna kitu kimeingia hapo. Amen. Yeye wakimwoji, kila watakapomwoji ataeleza habari zako kwamba sababu, yani singekuwa huyu mwanamke mimi singefanya hiki. Yaani mke wangu mimi angekuwa anawahi kurudi nyumbani, ananihudumia kama ipasavyo, mimi hata nyumba ndogo nisingekuwa naye. Atatafuta tu pa kujiegesha, atajiegesha kwako tu. Yaani unaukubali kulaumika. Haleluya. Nafasi nyingine tumeangalia usaidizi, nafasi nyingine tunaiona nafasi ya kujenga. Mwanamke ni mjenzi, sio mbomoaji. Amen. Mwanamke ni mjenzi, sio wa kubomoa. Kwa hiyo tukiona mwanamke tunafunga virago anatoka nyumbani kwako, inabidi tukuite tukukalishe kikao kwanza. Tukuulize tatizo nini?